Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tukutana pepa zote za trend mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Juma Lokole. Juma Lokole bana ameweza kuposti video moja hapa kwenye page yake ya Instagram, video ambayo ikimuonyesha Nasibu Abdul Juma Isaac na mashabiki zake, wadada wengi kwelikweli walikuwa wanamshobokea, wanasema kwamba Diamond tunakupenda jamani, you are so handsome na vitu kama vile. Tafuta pesa ndugu yangu, hata kama ukiwa na sura kama wimbi la uji utaitwa ni handsome boy. Hata kama ukiwa na sura namna gani vipi. Simzungumzie Diamond ni mbaya jamani, msije mashabiki wa WCB mkaanza kuniua, ila ukiwa una pesa unakuwa tu ni handsome. Utajitengeneza jinsi unavyotaka. Ukiamua kuweka hivi utaweka, ukiweka sura yako hivi utaweka, lazima utaitwa tu handsome boy kwa sababu una pesa za kutosha. Kwa Diamond bana, wanawake wengi walikuwa wanamsifia wakisema kwamba you are so handsome, unavutia sana, tunakupenda mno Nasibu Abdul Diamond Platnumz, kijana mmoja kutoka Tandale. Nitakuwekea video by the way uweze kuona jinsi gani wanawake walivyokuwa wanamshobokea. By the way, hapo itakuwa Kiswahili kama vile cha watu wa Kenya hawa, kama vile wa Kenya, lakini nadhani Diamond kupiga show Kenya si ana muda sana hajapiga show Kenya. Toka kipindi kile cha kampeni, sidhani kama show tena Kenya kupiga show. Next itakuwa ni Australia hii. Kwa hiyo waliokuwa wameenda kule, unajua mara nyingi Australia kule kuna watu wa East Africa wengi, kwa hiyo walikuwa wameenda wanamshobokea mwamba wakimuita ni handsome boy, amependeza kweli kweli, anavutia. Yes of course yuko vizuri, yuko vizuri. Na hapo nadhani kuna mmoja wapo baada ya kusifiwa vile Diamond alimchukua akaenda kumzagamua. Diamond hajawahi kumwacha mtu salama. Kama Paula tu amezagamuliwa na Mondi, leo hii hawa watoto kama hawa tunasema kwamba hii inakuwa behind the scene. Anakuambia kwamba sasa wewe ambaye una simu ya namna hii, naomba unicheki basi mara moja, nikapate kupumzika na wewe. Kwa hiyo Zuchu, endelea tu jamani, endelea tu kumiliki huyu bwanako, lakini bwanako pia anamiliki pisi zingine za kutosha kabisa. Tuangalie kwanza video afu pia Juma Lokole alichokisema ni nini baada ya kuwa amepostiwa hiyo video.
Nakupenda sana. Hey, uko so handsome. Oh my God, oh my God. Twakupenda. Oh my God, Diamond, nakupenda sana. We love you so much.
We love you.
We love you, Diamond.
Sisi ni shabiki, shabiki hodari.
Shabiki. Uko so handsome. Napenda meno yako. Meno yako ni so pretty.
Diamond, twakupenda.
Wow. Twakupenda. Twakupenda.
Twakupenda.
Nakupenda sana. Hey, uko so handsome. Oh my God, oh my God.
Twakupenda. Twakupenda.
Oh my God, Diamond, nakupenda sana. We love you so much.
We love you.
We love you, Diamond.
Sisi ni shabiki, shabiki hodari.
Shabiki. Uko so handsome. Napenda meno yako. Meno yako ni so pretty.
Diamond, twakupenda.
Wow. Twakupenda. Twakupenda.
Twakupenda.
Kama kuangalia wasika, mwacheni mume wa mdogo wangu Zuhura wa Kenya mpoje jamani, ila Diamond anapendwa Kenya ni hatari. Wasema sikia hilo na komwe lake, napenda meno yako jamani. Jamani kwa kweli nchi hii ni ngumu kweli kweli. Aga maanko wasema kwamba huku Tanzania shabiki huwezi kupata chance ya kumsogelea Diamond, hivyo ukijichanganya yule bouncer wake asajile anakuvunja miguu, alafu nimesikia you are so handsome. Kwa kweli wa Kenya mnajua kutafuta hela kwa kasi. Wasema wadada wanataka kufanya wanawake wenye komwe tuonekane na akili nukta. Hii so handsome wanaambia pesa za Diamond au wanamwambia Diamond mwenyewe. Sijapenda kabisa. Waone vichwa kama tunda la ubuyu. Mimi na komwe langu hata apite Chris Brown na kufanya siukuoni kabisa, wamenikela hawa, nimelia hadi macho yamevimba kwa jinsi ambavyo wanamsifia Diamond eti you are so handsome. Wasema they are not Kenyans. Hawa hatunaga shobo za aibu aibu hii jamani, ni watalii wako sokoni. Wasema kwamba sura kama mzee Mpili eti wao wanasema you are so handsome. Wasema ila wanawake eti napenda meno yako, wakati kuna kipindi mlikuwa mnasema mbaya ana mdomo mkubwa uwi, mbinguni tutafika hatuna hema sana.
Wasema wengine huu, wengine tunapenda meno yako na nyie si mbandike vikucha jamani. Wasema watatoka na Mondi, huyu hajawahi kuacha wanawake salama. Wanatamani watupe Otile tubadilishane, tumegoma. Wanasema kwamba ama kweli Machilalu Diamond hivyo wanapagawa siku wakimuona Kingwendu si watazimia kabisa. Wanasema kama Tanasha be like jichanganyeni tu. Tanasha anawaambia kimoyomoyo, jichanganyeni, si mnasema ni you are so handsome. Jichanganyeni mtakuja kuziona rangi zote za upinde wa mvua. Sawa kabisa, mpendeni tu, hajaoa huyo, hana mke, anaishi yeye mwenyewe. Wasema eti napenda meno yako, vibaya videmu vya Kenya, komwe tu jamani, nichanganya. Huyu ndo Mondi, babarao, mzee wa kazi kazi, ambao hamtaki kuzeeka, karibuni. Okay. Wasema wapiga dili hao wapo kazini. Wasema kwamba unahitaji kufuatilia. Okay. Wanasema kwamba jamani, Diamond amekuwa handsome toka lini jamani? Wakenya mtu acheni basi mseko tufanye sisi tukapata hasira bure. Kwa nini wanaume nikiwatumia? Okay. Wanasema kwamba ndio utulie na nani kaona anatoa namba. Nimeona hapo. Wanasema wanataka mshenede kwa hizo akili nilizoona nazo, basi Diamond atapigwa pesa hataamini maisha yake yote. Ingekuwa ni bongo angeshusha vioo. Wanasema kwamba huyu tunamuiba harudi tena. Wanasema kwamba je, mwanao anapitia changamoto? Okay. Hawajui huyu mwanaume ni hatari, atawazagamua alafu awaache wakiwa hawana mbele wala nyuma. Wanasema nimekumbuka Tundamani na Madii, wimbo wao wa pesa kwenye mstari unaosema pesa unaweza anzisha dini na ukisema wewe ni Mungu atakuamini. Ndio maana tunakulilia, ndio maana tunakukimbilia. Pesa wengine tunakusujudia na wengine kwa mganga wanakwendea. Wasema kwamba ati wanapenda meno ya Diamond. Nimecheka kweli kweli. Wasema kwamba hawa wanawake ni wadangaji international, wanatafuta pesa kwa lazima. Meno yako so soft, wa Kenya tuacheni basi jamani. Wasema ustaa mgumu sana hapo, unaweza kutamani hata ungepewa zile nani tano upunguze hii jam ya chapu kwa haraka. Wasema kama wanampenda sana Diamond ama mnapenda pesa zake. Maana nyie wanawake siku hizi hamueleweki. Mnamsifia, oh meno yako mazuri, kumbe unataka pesa ya Diamond pata mzee. Wasema hebu nikuulize Juma, ni mume wake toka lini? Unasema kwamba mpaka meno jamani, da pesa mbaya sana ise. Wasema kwamba yani huko kila mtu ameshikilia tu iPhone jamani, watu wameendelea. Wasema kwamba aki mnachoma for real. Wasema eti you are so handsome, hata Mondi mwenyewe hapo kawashangaa. Wanamuita handsome kwa kitu gani hasa? Kwa kitu gani alichonacho mpaka wanamuita handsome? Wasema kwamba Wakenya wenzangu hawakosi kuwa Wakisii hawa. Wasema kwamba hapo kwenye uhandsome wanampa tu moyo, lakini mwamba anajua kabisa ni sura personal. Sasa Juma, mbona unanongwa hivi? Wanasema wanapenda meno yake yako softi, halafu wewe unaumia. Unaumia nini sasa Juma Lokole? Kwa mfano Diamond anapendwa bana, anapendwa kweli kweli. Kenya mnatamani Diamond angekuwa Mkenya, lakini ndo hivyo, ni Mtanzania mwenzetu huyu. Pambaneni na kina Otile Brown wenu, lakini sisi wa kwetu mtuachie. Wasa kumbe hata huko nje wanatumia bado iPhone 6. Nilijua tu ni sisi, mbona namuona demu wangu hapo jamani? Namuona demu wangu hapo katulia kabisa. Samira Diamond jamani, anajua kuumiza watu, anajua kutesa watu. Anyway, uko vizuri sana, uko vizuri kweli kweli na kupenda mno. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification kila upostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. See you